Nyie dear sisters, hivi ukitoa hiyo sex nzuri unaojisifia kwamba wewe uko vizuri kitandani, yani show yako ni kabambe kiasi kwamba mwamba hawezi kuchomoka, yani wewe penzi ninalompa jamaa wangu wewe hawezi kutoka, mimi nampa penzi lenyewe yani. Ukitoa hiyo sex, una kitu gani special ambacho unahisi mwanaume anaweza akabakia kwako? Kwa sababu sex inapatikana popote, hasa kwa kizazi chetu hiki. Sex ni anywhere, everywhere. Yaani swala la kupata sex limekuwa rahisi sana. Then anaweza akapata fundi zaidi yako wewe unajiita fundi kitandani. Do you think sex inamfanya mwanaume abaki, akuchague, akupende, akuoe? Do you think huo ufundi wako, kuna makungwi wangapi na hawana ndoa but they are good kitandani? Huwezi kumkeep mwanaume kwa sex. Hata huo unampa mguu uko juu ya bati, yani kule, yani kule. Sex haimkeep mwanaume. Una vitu special vya kumkeep mwanaume wako kiasi kwamba atapata sex nje, lakini hivyo vingine kwako wewe ndivyo unavyo. Una heshima, una akili nzuri ya kupambania ndoto zako na zake. Wewe ni mama mzuri, utawapenda na kuheshimu ndugu zake, utavumilia anapokuwa hana, itapotokea challenge, mtasameheana kwenye shida na raha, kwenye baadhi ya makosa mbalimbali. Utakuwa mstari wa mbele kuomba, kusimama na maombi as a woman. Na mengine mengi. So sex haimkeep mwanaume. Ni hilo tu nataka nikwambie. Though mwanaume anajua nani anamtaka. Yaani anaweza akahave wanawake hata saba, but anajua nani anamtaka. Hata kama anakuonesha kwamba sex yako duniani haipo. Yes, anaweza kawa nayo kwa ajili ya sex, but sio aliyekuchagua. Ana vitu vyake ambavyo anavitaka kwa mwanamke wake ambaye anajua fulani mimi nitakuwa naye. So tupunguze kujiachia sana kwa wanaume. Jamani, kuna wadada mnajiachia. Yaani boyfriend wako akitaka sex popote, iwe bafuni, chooni, iwe kitandani, sebuleni, wapi. Yaani anytime baby njoo, umeenda. Sasa nisipompa mimi atampa nani? Mwanaume mwenyewe anatakiwa aridhishwe. Can you kuwaridhisha wanaume? Okay. Endelea kutumika my dear sister. Ni ya kwako hiyo. Nobody can pangling for you. Ni ya kwako. Yeah, but usihisi hiyo sex sana kwamba eti nikimpa kila wakati, nikimridhisha, nikimpa sex sijui ndo kwamba utamkeep. No. Do for your own risk, lakini sio reason ya yeye kubakia hapo. Mimi nawapenda.